Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na MWIJAKU hapa.
Yep, DC.
Kumbe MWIJAKU jana baada ya Diamond kuonekana kule na wale mastaa wa kule Marekani ilimuuma.
Ya kabisa, ilimgusa ikampenya, akasema da, kwa hiyo manake sisi mbona sisi hatupigi hatua, unajua lakini mara nyingi sana Diamond akionekana na wasanii huwa anamkosoa kosoa, wataanza kutafuta kwamba huyu msanii yuko vipi, huyu msanii kwanza hata kule kwao ameshaishiwa, hajulikani, unajua zile. Huwa ni mtu ambaye anamkosoa, lakini ni kawaida ya walimwengu. Lakini kama huenda kingefanyika kwa upande mwingi ambao upande wako mbona ushabikia, unaweza kusema kwamba sisi tunapiga hatua. Umeona, kwa mfano ngoma tukichukulia, nichukulie ngoma ya wa kipindi kwanza kipindi anaonekana tu kwanza ipo Huyu ni msanii ashagaishiwa, lakini ni ngoma ambayo naweza kusema ni ngoma ya Diamond ambayo yani ime
Kipindi natoka kina Chibaba akisema sasa ni msanii. At the same time tena Konde Gang tena wakatoa na Wilo.
wakatoa na Wilo. Sasa unaanza kuona sasa hapa mbona kama vile wanajirudi mle mle wakati wote ni wakongwe, vitu kama vile.
Okay. Da, sasa jana bwana Diamond kuna video ambayo iliweza kupostiwa kutoka Marekani kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamuonyesha Diamond akiwa na kina Swizz Beatz, kina Busta Rhymes studio wanatengeneza hit, au sio?
Yeah. Okay.
Na watu bwana, Busta Rhymes pale akasikika anamwambia kwamba wewe ni Michael Jackson wa Afrika. Wewe ni Michael Jackson wa Afrika. Niliona kule bwana, nijaribu kupita pita kwenye mitandao ya kijamii, vichwa vya habari nakuta Diamond apewa tuzo ya heshima na Busta Rhymes, aitwa Michael Jackson wa Afrika.
Okay. So manake ni heshima.
Unaona, kwa hiyo hiyo video ilisambaa sana, ilisambaa sana.
Yeah, of course.
Watu wakasema kwamba bwana, Diamond kumbe baada ya kukosa tuzo bado kazi zinaendelea.
Kama kawaida.
Sio ukose tuzo uanze kulialia.
Yeah.
Hapana, umekosa tuzo, kazi zinaendelea ambazo hizo kazi zitakuja zikuingiza tu kwako kwenye tuzo za BET, au sio, na tuzo zingine nyingi.
Yeah.
Sasa MWIJAKU bwana, baada ya kuipata ile video akaja akaandika kwamba Mwambino, Mwambino. Nimesikia leo mtu mmoja anamuuliza MWIJAKU, Mwambino na maana gani? Akasema nataka kwenye kipindi changu cha hivi leo ni ndio Ijumaa, leo Alhamisi, kesho anasema kwenye kipindi chake cha ya leo tena, ya leo tena atasema nini maana ya Mwambino.
Leo Alhamisi. Yeah. Leo tena. Okay.
Akasema hashtag Mwambino, hayo ndiyo mnayoyaweza nyie, hayo ndiyo mnayoyaweza nyie. Yani Mwambino manake ni sasa tuseme kwa kifupi tunasema Diamond ye, hayo ndiyo mnayoyaweza nyie.
Nye.
Anasema kutuletea dead story au dead artist wala hamtushtui.
Kama tutetea story ambazo zimekufa kufa, matotea wasanii ambao washakufa wako kwenye ramani, hawapo kabisa, hawasikiki. Umeona, kwa sababu
Kwa manake hapa ndicho anachokimaanisha kwamba wale wasanii wakina Swizz Beatz, wakina Busta Rhymes wote ni dead artist.
wakina Busta Rhymes, na wengine wote ni wasanii ambao wameshapotea, kwa sababu nilipita sehemu anasema kwamba Diamond unamzidi kila kitu huyu msanii, yaani huyu msanii unamzidi kwa kila kitu.
Wameshatupotea kwenye ramani.
Nikasema sio tatizo, kwa sababu ukiangalia of course subscribers walionao mshikaji ni wachache sana kuliko milioni moja point ngapi hivyo, unaona.
Ana milioni moja point sijui ngapi.
Alafu ukiangalia na sababu wa Diamond ni wengi sana, milioni 5, umeona. Kwa hiyo ni anazidiwa in short. Hata ukiangalia view, japokuwa kuna video moja nimeona pale, japokuwa sio yupo na amewashirikisha kina Chris Brown, ina ile kwenye page ya ile kwenye nani YouTube ya
Ile ni ya Chris Brown, yeye ndo ameshirikishwa.
ameshirikishwa, umeona. Kama vile milioni 500 ile ina miaka mingi.
Sio yake.
Ina miaka mingi. Sio yake, lakini yeye sio mchango wake. Mfano ingechukua tuzo naye anachukua, ni sawa na Wizkid alivyochukua Beyonce tuzo naye akapewa kwa sababu tu wameshirikiana kwenye ngoma. Umeona? Sasa watu wakamwambia kwamba hana mchongo wote mshikaji ashagaishiwa, si nini, au unafanya kazi na mtu ambaye
Wewe unasemaje Busta Rhymes kashaishiwa? Mbona naona msanii mkubwa tu bado.
ya wao
Msanii wa kule mbele ni mbele tu ndugu yangu.
ni wasanii ambao ni sawa. Kuna watu wengi wanasema kwamba ni sawa na mtu aje afanye kazi na Afande Sele kwa sababu Afande Sele ashafanya maajabu huko nyuma, umeona. Kuna watu wanasema kwamba ni sawa na mtu ufanye kazi sina kina, kwa sababu kwamba ni bora hata ungefanya ingekuwa ni kama vile Professor Jay wa wapi wa Marekani. Professor Jay mpaka sasa bado anafanya kazi na ngoma zinatembea.
Kwani Busta Rhymes kaacha mbona kuna video yake pale ya mwisho kabisa ina wiki mbili.
Anafanya kazi ina wiki moja sijui. Mtu bado anafanya kazi.
Ina milioni 2.
Watu wanakuwa wanabishana, lakini akasema kwamba Diamond anapofanya anatoa kazi anakuwa naye pia anajua kwamba hapo ni msanii, Na connect, naweza nikapitia kwa huyu hapa, naweza nikapitia kwa huyu nikaenda kwa sehemu fulani.
Ana jina lake huko.
Kwa hiyo inaweza kama ni njia mojawapo ya kutoka kwa Busta Rhymes anaenda kwa msanii mwingine akafanya kazi naye, unaona. Kwa hiyo lazima tu appreciate kama alivyotoa na Kofi na ngome katembea wa
Sasa MWIJAKU anasema Mwambino, hayo ndo mnayoyaweza nyie, kutuletea dead story au dead artist, wala haitustui.
Tuletea dead artist. Hatari. Hatustui.
Sasa MWIJAKU baada ya kusema hivyo akaja akacheka pia akasema dead story. Sasa kwamba kwani wewe jamaa huwa unamtafuta nini mtu ambaye hata humwezi, but wewe unamfuatilia tu kila hatua, kwa nini? Huyu hapa mwingine anasema kwamba USA vizazi buza kwa Mpalange hapa muaho lazima. Kwamba Diamond yuko USA, hawa wenyewe wako
Alikuwa jana, alikuwa Alikiba pamoja na MWIJAKU alikuwa Buza.
Buza kwa Mpalange kule.
Alikuwa na shughuli zao na wenyewe kwa nafanya. Sio kwa na shughuli gani, lakini walikuwa kule.
Sasa anasema hapa lazima mpate muhaho mvurugike.
Mpate muhaho. Mvurugike. Okay.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Awilo je alikuwa ni vampire artist.
Sio dead artist. Unajua, of course mimi tu watu wanapenda tu ku criticize, lakini niko kubali tu kama mshikaji kama akafanya kazi na mtu fulani fresh.
Huyu hapa anasema kwamba huyo aliyeimba na Alikiba sio dead artist. Jamani, Rude Boy.
Rude boy.
Rude Boy ni dead artist kweli?
Watu ni pia nimeona hiyo, ni watu wanasema kwamba mbona Alikiba kima na msanii ambaye ni wa zamani.
Wanasema hivyo.
Sasa jamani, sasa yupi ambaye anataka mpya gani sasa nyie? Kwa sababu hata kama ukutana na Chris Brown ni msanii wa zamani pia, wameza game kitambo.
Huyu anasema kwamba kwanza huyo Busta Rhymes mwenyewe ni kama tu Dudubaya wa Bongo. Huyu kwamba anasema umestuka na ndio maana umeposti.
Baada ya kuona hiyo mambo. Diamond yupo na msanii afa anaitwa Michael Jackson wa Afrika.
Mwingine anasema kwamba nauza kamba za kujinyongea, ni nyororo na laini, hazichubui shingo. Mwingine anasema kwamba sisi tupo Marekani, nyie mpo Buza kwa Mpalange, wapi na wapi. Kwa sababu kwamba kuna muda nakaa nawaza hivi ikitokea nife sasa hivi jamani. Kwa sababu kwamba na ngoma ikitoka hits na ushasahau wa kwenu akina Longomba, kwamba na ngoma ikitoka ni hit na naona umeshasahau wa kwenu akina Awilo Longomba, nyimbo hata isikiki tena. Kwamba yani Diamond anaimba na watu wa zamani, lakini ngoma ikitoka ni hit song.
Attitude. Lakini ngoma ikitoka. Okay.
Sasa huyu hapa akasema nyie, lakini mmeshasahau kwamba mliimba pia na Awilo Longomba na ngoma haikui.
Haikuhit.
Mwingine saa kwamba da we jamaa, punguza mihaho, unahaha sana, hujawahi kukutuliza ise. Kwa sababu kwamba wa matopeni mmeanza kutafuta tena sababu. Kwa sababu kwamba we bwana kaa zako Buza tuko. Mwingine anasema kwamba na kuunga mkono kabisa. Kwa sababu kwamba anaitwa Rosie, ni mfanyabiashara, nahitaji mume wa kunioa, awe mcha Mungu pia, haijalishi hali yake ya kipato, awe tajiri awe maskini, mimi niko tayari. Ni check DM kwangu nikupe mawasiliano kama upo tayari, tukutane. Kuhusu pesa ninayo, sijali.
Haya.
Haya bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita naona, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
Tutakuja.